Ndiyo.
Baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha kwani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Aha. Aha. Ndiyo.
Wakakusanyika pamoja na wazee wakafanya shauri,
Ndiyo. Aha.
wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Ndiyo. Aha. Haya. Aha.
Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Aha. Ndiyo. Haya, mpe huyo maiki. Nimekuelewa. 457. Hapa ndio kwenye kitandawili kikubwa. Nataka nitoe somo ambalo Wakristo wote hawajawahi kulisikia. Na ukiondoka hapa kama utakuwa hujanielewa, sijui utakwenda kumuelewa nani.
4.
457.
Wama kataluhu wama salabuhu. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
Kuna watu walidai kwamba wamemuua Yesu mwana wa Mariamu. Unanielewa hapo eh?
mtume wa Mungu,
Mtume wa Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu anasema kuna watu kwa ajili ya kule kusema kwao walimuua Yesu mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu.
hali hawakumuua
Mwenyezi Mungu anasema hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu, bali
bali walibabaishiwa tu mtu mwingine wakamdhani ya kwamba ni Nabii Isa Masihi.
ndiyo
Na kwa yakini katika hakika ile na kwa yakini na kwa hakika wale walioitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa, yani Yesu, hey, wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Tulia, mpe maiki. Mimi sikatai wewe kuamini kwamba Yesu amesulubiwa. I don't have a problem with that. Sina shida na wewe kwa sababu ndivyo ulivyolelewa. Hata mimi nilipokuwa Mkatoliki nilikuwa nimelelewa hivyo hivyo. But the problem ni kwamba kuna kitandawili kilichotokea hapa. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anathibitisha yupo mtu mwingine aliyefananishwa na Yesu, kama vile kuna noti ya 1000 fake na kuna noti ya 1000 original. Ndio maana kuna vitu vinaitwa money detector. Ukienda benki kama unapeana pesa lazima ipitie ile mashini iangaliwe hii ni original au ni fake. Si ni kweli? Counterfeit, si ndio eh? Kwa hivyo kulikuwa na sura ambayo ni counterfeit ambayo ilibadilishwa ikafanana na Yesu kwa mujibu wa hii aya. Je, Biblia inathibitisha msingi wa Yesu kuja kuuawa? Kitu cha kwanza tukubaliane ni kwamba Yuda aliingiwa na nani?
Na shetani
Kisha akafanyaje?
akamtoa
Akamtoa ye.
Yesu
Kwa hivyo mradi wa Yesu kufa ilikuwa umeanzishwa na fitina ya nani?
ya shetani.
Kwa hivyo shetani ndio inafaa asherehekewe katika Ukristo kuliko Mungu. Kama sio shetani kumwingia Yuda, Yuda angemsaliti Yesu.
Yuda anafanya kutimisha lililonenwa na manabii.
Na kuuliza swali rahisi, shetani alimwingia nani?
Yuda
Kama shetani asingemwingia Yuda, Yuda angemsaliti Yesu.
hapana,
Kwa hivyo Yesu asingefanywaje?
angeuawa. Maana neno lilisema
Kivipi wakati shetani ndo alimwingia Yuda? Kwa sababu shetani alimwingia Yuda, ndio Yuda akabadilika akaamua kumsaliti Yesu. Kwa hiyo msingi wa Yuda kumsaliti Yesu ni shetani alimwingia nani?
Yuda
Kwa hiyo Yuda asingeingiwa na shetani, asingemsaliti nani?
asingemsaliti Yesu,
Na kama Yesu asingesalitiwa, asingefanywaje?
angekufa.
Kama angekufa, inamaanisha msingi wa Yesu kuuawa ni project ya nani?
Kwa hiyo msalaba kuna,
Kwa hivyo msalaba ni project ya shetani, sio ya Mungu.
kwa hiyo
Ndio maana Yesu alikuwa anakataa. 8:40 Yohana, namfundisha hapa. Yaani utaelewa tu 8:40 Yohana.
subiri kwanza. Kwa hiyo
Uone Yesu mwenyewe alikuwa hajakubali hilo jambo. 8:40 Yohana. Yesu alikuwa hajakubali hilo.
msalaba kashiriki shetani kumbe.
Huo ni mpango wa shetani tu. Ili Yesu afe ilikuwa ni mpango wa shetani.
Shetani hawezi kushinda bana. Shetani hawezi kushinda.
Shetani hawezi kumshinda Mungu.
Hawezi kushinda.
8:40 Yohana, msikilize Yesu.
Ukikubali msalaba ina maana ukubali shetani kashinda.
Kashinda vita, endelea.
Mtakwenda kujibu mbele ya Mungu.
Endelea.
Inasema 8
8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu
nyinyi mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye
ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
unaona, mpe maiki. Yesu alikuwa anasema anatafuta kuuawa kwa sababu gani?
Amesema ukweli.
Kwa hiyo mtu akiwa anasema ukweli alafu auawe, itakuwa Mungu amekubali hilo? Wewe ukisema ukweli Mungu ataridhika uawe?
Niko na swali. Kwanza Yesu nijibu kwanza, Yesu alikufa?
Swali uliza. Yesu hajakufa.
Na hapa mbona Mathayo yeye anathibitisha, maana Yesu anawaambia nendeni muambie tukutane Galilaya.
Yeremia 8:8 na kuonyesha msingi.
Yeremia 8:8 inasema
8:8. Unajua unapotaka kuichunguza Biblia, kwanza angalia history ya Bible. Hebu mpe maiki kwanza wakati unatafuta. Biblia ya kwanza iliandikwa kwa lugha gani?
Ya kwanza iliandikwa Kigiriki,
Kigiriki, sawa? Wewe unajua Kigiriki?
ikakuja Kilatini, kutoka hapo najua ikakuja Salome Vulgate, changed to English, kuja mpaka Kiswahili.
Kilatini? Ushawahi kuisoma ile the first Bible?
The first Bible inaitwa the Old King James Version.
Ushawahi? First Bible in Greek. Unaijua iliandikwa nini?
Yenye najua ni hiyo ya Kisungu ya kwanza hiyo.
Unajua kitu kinaitwa apocryphal teachings
Ya mafundisho ya uongo ambayo
ni nini? Mafundisho ya uongo yamo ndani kwenye mafundisho ya kitabu cha Biblia ama hamna? Yamo ama hamna humo? Wewe ni msomi mzuri, nilipotaja hilo neno nilijua utashindwa kufahamu, lakini kwa kuwa umelijua ndio imeeleweka vizuri. Apocryphal teachings maana yake ni hidden, imekuwa translated hidden in Greek, lakini ni uongo, false teachings. Lakini sio false teachings, ni hidden, kitu kilichofichikamana. Sasa kwa mujibu wa ili andiko ninalokupa mimi, inathibitisha kwamba Biblia haiko pure. Kuna mafundisho ambayo sio ya kweli, waandishi waliongeza na mengine wakapunguza. Mpe huyo nikuonyeshe.
kwa wale wanaoandika, Yeremia 8:8 inasema hivi: mwasemaje?
Ndiyo? Mwasemaje nyinyi?
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili
Nyinyi mna akili, endelea.
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Lakini tazama. Mpe maiki. Taurati imefanywaje?
Kuwa uongo.
Yesu anasema haki yenu isipozidi waandishi na Mafarisayo hamtoingia wapi?
Ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo nyinyi lazima muwazidi waandishi.
Waandishi.
Wewe unawajua waandishi waliandika nini huko?
Hapana.
Sasa mpe wewe nikuonyeshe mgongano. 10:39 Matendo ya Mitume.
10:39
Anzia 38 alafu uende 39. Alafu ndiyo ukijibu hili swali nitajua kweli umefahamu.
Matendo
Endelea.
10:38 mpaka 39
Inasemaje? Ndiyo.
inasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema za kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe maiki. Ni kweli haya maneno? Haya maneno ni kweli?
Ni kweli.
Mpe maiki, endelee. Very good. Endelea.
Walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Mungu alikuwa pamoja na mpe maiki. Ni kweli ama uongo?
Ni kweli Mungu alikuwa pamoja na Yesu
Excellent. Mpe maiki, endelea.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote,
Matendo ya Mitume wanasema wao ni mashahidi wa nini? Mpe maiki. Mashahidi wa nini?
kwa mambo yote.
Yaliyotokea wakati wa Yesu. Endelea.
nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu,
Ndiyo. Endelea. Katika Yerusalemu pia. Endelea.
ambaye
Ambaye huyo Yesu
walimuua wakamtundika mtini,
walimua kisha mpe maiki. Ukishauawa kisha ukawekwa pale juu utaongea?
Hapana.
Mpe maiki 27:45 Mathayo.
ambaye walimuua kwanza wakamweka msalabani.
Walimuua kwanza. Kwa hiyo aliyeko msalabani alikuwa nani? Maiti ama mzima?
Alikuwa mtu ambaye
Amekufa, sawa? Do dead people talk?
Eh?
Do dead people talk?
No.
They don't talk because they are dead, eh?
Yes. Yes.
Mpe Mike 27:45.
Ataelewa tu.
Ndiyo?
Inasema 27:45 Matthew.
Hapa hakuna ubishi, tunakuingiza darasani unaelewa vizuri, endelea.
Ataelewa tu.
Ndiyo?
27 inasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
45. Basi Yesu tangu saa 6, endelea.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu juu ya msalaba akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Yesu wapi hapo? Endelea. Yani ndio mpe maiki. Mathayo anatuambia Yesu alifanyaje msalabani,
Yesu alilia msalabani, Eloi Eloi la
na Matendo ya Mitume wanasema akiwekwa msalabani alikuwa ashafanyaje?
ashakufa.
Kwa hiyo Mathayo na Matendo, nani mkweli?
Mkweli ni Mathayo, maana Mathayo alishuhudia.
Kwa hiyo matendo ni uongo, tuitoe.
Mathayo ni mmoja, Matendo ni wangapi?
Matendo imeandikwa na Paulo ambaye anaonyeshwa akiwa akienda Damascus.
Kwa hiyo Paulo ni muongo ama mkweli?
Paulo anaweza andika kwa maana hakushuhudia.
Kwa hiyo Paulo ni muongo?
Anaweza sema kwa sababu hakushuhudia.
Paulo ni muongo? Paulo ni muongo? Waislamu takbir! Kwa mara ya kwanza nilikwambia utaelewa.
Anachungulia chungulia huku.
Anachungulia chungulia eh?
Mwako huko. Mwite pastor. Pastor kama
Muda hujakimbia. Kama kuna mtu anataka msaidie aje ajibu hiyo hoja.
anasema muda sasa shaelewa.
Kama kuna pasta aje akae hapo.
Anachungulia chungulia nyuma.
Anachungulia chungulia, anaona du, leo huu mzigo mzito haubebeki. Rafiki yangu,
Anasema anaelewa sasa.
umeelewa? Mpe maiki. Umeelewa sasa? Ndio maana nakwambia 16:12 Marko. Soma hiyo aya sasa, 16:12 Marko, mpe huyo. Hebu ondoka hapo. 16:12 Marko.
16:12 Marko.
Ndiyo?
Ataelewa tu.
Utaelewa tu. Baada ya haya akawatokea watu wawili na sura.
Inasema hivi. Baada ya hayo
Baada ya hayo mambo Yesu
Yesu akawatokea watu wawili miongoni mwao. Ana sura nyingine.
Mpe. Qur'an imesema sura Yesu ilifanyaje?
Ilibadilishwa
Na hii Biblia inasema alitokea watu wana sura nyingi.
nyingine.
Kwa hiyo ilifanyaje?
He transferred the figure. Alikuwa amebadilisha ya.
Ilibadilishwa, eh? Kwa hiyo aliyesulubiwa sio ye,
Sura yake ilienda wapi?
sura yake ilienda wapi?
Alikuwa amewekwa ile mwili wa binadamu, amefufuka akiwa mwili mpya.
Hapa hakusema mwili, imesema sura. Sura, hakusema mwili, sura. Sura kwa Kiswahili ni nini? Uso. Na kule tunaambiwa bali walibabaishiwa wakamdhania ni nani?
Yes.
How do you identify people? Ukienda kwa identification card kutengeneza, unapigwa picha wapi?
Unaona mtu uso ya
Uso, eh? Kwa hiyo tunaambiwa alibadilika Kwa hiyo Yesu kama alibadilika, aliyesulubiwa ni nani?
sura. Hii ni baada ya ufufuo. Hii anapoonekania hawa ni baada ya ufufuo.
Hiyo swala unalosema baada ya ufufuo, hakuna kitu kilichotokea kama Yesu kufa na kufufuka. Ni kwamba hapo watu walidanganywa kwamba Yesu amekufa akafufuka. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana nakwambia wale wanasema leo nikikwambia tu jana nililala nikafa nikafufuka, how do you prove that?
Hawa anaonekania si ni wale wanafunzi wawili wakienda Emmaus.
Ndiyo, Yesu alikuwa amejificha. Kwa hiyo mtu ukijificha alafu ukitokea ndio umekufa ukafufuka. Yesu ilibidi lazima ajifiche. Akitoka sura ikawa ni nyingine.
Mwalimu
Kwa hiyo ikabidi yule mwingine aingie kwenye mtego.
10
Waebrania 5:7 kwanza mwalimu. Waebrania 5:7 alafu atuambie hii hoja vipi?
hii akaenda zake akajificha
Piga hapo. Pita hapo vizuri. Alafu takwenda Waebrania 5:7.
12:20 37. Nasema sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje?
Yesu anasema roho yangu imefadhaika nami nisemeje?
Baba, Baba, uniokoe katika saa hii, lakini ni kwa ajili ya hayo niliyofikia saa hii.
Baba, Baba, uniokoe katika saa hii. Ndiyo.
Baba, ulitukuze jina lako.
Ndiyo.
Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
Unaona sasa Mungu anamthibitishia hawatokuua. Yale yaliyotajwa kwenye Qur'an. Endelea.
Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia.
Ndiyo.
Walisema ya kwamba
Ya kwamba
kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye.
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, na sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Ndiyo.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi,
Yesu anasema atainuliwa. Endelea.
nitawavuta wote kwangu.
Ndiyo.
Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Endelea.
Basi mkutano akajibu, sisi tumesikia katika Taurati ya kwamba Kristo adumu hata milele, naye wasema ya kwamba imempasa Kristo kuinuliwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu mwana wa Adamu ni nani?
Ni nani? Endelea.
Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo hiyo nuru, giza lisije likawaweza.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana aendaye gizani hajui aendako.
Ndiyo.
Maadamu mnayo nuru, iamini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ndiyo.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Aliyasema simuone. Mpe maiki. Yesu alifanyaje? Si tumetoka Mombasa kuja kukufundisha tu na Ustadhi Muhammad. Tumekuja special tukufundishe tu. Tukirudi tunaacha, tumemfundisha huyu kijana ameelewa kila kitu. Ukikataa kuingia katika Uislamu juu yako mwenyewe.
Sasa tuambie, Yesu mkweli Mungu kajificha wasimuone?
Ewe Yesu, wewe ni mkweli ama muongo? Nani anishuhudiaye uongo?
Yule ambaye kaonekana sasa ni nani?
Ni nani?
Kati Yesu asema nikienda zangu huko nyinyi hamsi kuniona kabisa, katika Yohana 7:32.
Hamwezi kuniona kabisa. Ndiyo.
Mimi niendako nyinyi hamwezi kuja, na hapo ninapojificha hamwezi kuniona.
Hamwezi kuja.
Sasa yule alionekana ni Yesu gani? Na Yesu ndio yule kwenye Qur'ani, hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ni yupi? Mpe maiki. Ulishawahi kusikia mtu ni mhalifu alafu akapigwa risasi kumbe ni mistaken identity? Ulishawahi kusikia?
Ndio.
Ndicho kilichotokea wakati wa Yesu. Kauawa mtu mwingine lakini sio Yesu.
Wao wakaanza kulia, kafa kwa ajili yetu Yesu.
Yesu. Hebu sikiliza haya maneno Waebrania 5:7.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumtoa katika mauti
Yeye Yesu alimuomba yule awezaye kumtoa katika mauti.
maombi
Maombi Yesu alifanya na dua.
na dua pamoja na kulia sana kwa machozi,
Yesu akalia ili asiuawe.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Sikilizwa alivyokuwa Mungu. Mpe maiki. Aya inasema Yesu alilia, aliomba dua, akasikilizwa kwa sababu alikuwa nani?
Ya Mungu.
Mimi nashangaa kuna Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, kumbe Yesu naye anamcha Mungu. Balaa kweli kweli.
Haya, kama alilia, alilia kaburini ama
Kama Yesu alilia akiwa wapi?
alilia akiwa kwenye kaburi ama nchi kavu akiwa bado yuko hai?
Alilia msalabani, Eloi Eloi.
Sio msalabani. Hii aya maombi anaomba kabla hajakwenda kusulubiwa.
Maombi kaomba, maombi aliomba akiwa ashakufa.
Sasa wewe unasema haya, sasa tukuje
Alilia pale mlimani, Mount Olives pale Getsemani, kabla hajashikwa
mlimani Kabla hajafanywaje? Kwa hiyo Yesu alisikilizwa na nani?
na Mungu.
Ikiwa Mungu umeomba akakusikia, utauawa. Ukiomba Mungu akakusikia, utauawa.
Hapana, hapana.
Kwa hivyo Yesu hakufanywaje?
Anakuangalia,
Ananitizama. Sasa nikuonyeshe kitu kingine ili ufahamu msingi wa namna mlivyochezewa akili. Sawa? Yesu hajakuja kwa ajili ya mtu yoyote ambaye si Mwisraeli. Yoyote Yesu hana haja naye kwa mujibu wa hii aya. Yesu ametumwa special kwa ajili ya Wanaisraeli, na utabiri ulianzia kwa Ezekieli 3:4. Sikiliza habari hizo.
na hata kama kafa hakukufia wewe Mkenya.
Hata kama ni kufa hajakufia wewe.
Kawafia Waisraeli makabila 12, lakini Yesu hakufa.
12 peke yake. Endelea.
Hakukufa. Huyu anamwambia hakukufa. Mkristo mwenzake huyu hapa anasema hakukufa.
Hajakufa kwa ajili yetu, hajakufa kwa ajili ya mtu yoyote. Yesu katumwa aje awahubirie wana wa Israeli. Nyinyi mmechukua mmesema amekufa kwa ajili yenu.
Afe kwa ajili Ezekieli 3 Akaniambia, mwanadamu,
3:4. Mwanadamu. Mpe maiki. Mwana wa Adam ni nani kwa mujibu wa Biblia?
Mwana wa Adamu ni Yesu.
Mhendelea.
haya waendee wana wa Israeli
Nenda kwa wana wa Israeli peke yake.
ukawaambie maneno yangu,
Mungu anamwambia nenda kwa wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu.
maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni.
Wewe Yesu hujatumwa kwa watu makosa. Akija kwetu kule Kirinyaga aseme tuaterere, tumwambie aterere kwa hana ati hawezi kuelewa.
Ama ende China
Ye ama ende tena sikia hi ho haki ho, hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa.
hawezi kuelewa. Maana wewe hukutumwa kwa maneno mageni ama wa lugha ngumu,
Wewe Yesu ndio lugha ngumu kabisa, bali Yesu
bali umetumwa kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi.
peke yake. Endelea. Hai, hapa kuna kabila nyingi. Kenya kuna kabila 40 na kila watu na kanisa lao.
43.
Kuna Mungiki, Rojo Maria, Wakorino, yani kila kabila wana kanisa lao. Wote kila mmoja anaomba kwa lugha yake. Sasa Yesu akija akishuka atakuwa confused, niende kwa hawa ama niende kwa hawa? Hajui ende wapi. Mnamchanganya. Hizi lugha zote Yesu hazielewi, zitakuwa ni foreign languages. Itabidi atafute mwalimu amfundishwe hizi lugha ndio aweze kuelewana na nyinyi. Endelea.
Si kwa watu wa kabila nyingi
Si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni.
wenye maneno mageni. Kama nilikuja juzi ambiwa
Mpe maiki. Ukimwambia Yesu Omera ataelewa?
ama twende tukakule.
Twende tukakule. Hata Kiswahili Yesu hajui.
Twende tukakule.
Endelea.
Kwa mkanile. Sasa kwenda mkanile huko.
Sikiza habari hizo, endelea.
Kule. Inasema na lugha ngumu ambao huwezi kufahamu maneno yao.
Lugha ngumu ambao unaona Yesu hawezi kufahamu hata lugha tunaongea sisi hapa sasa hivi.
Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao,
Mungu anajua kama angetumwa kwa watu wa lugha za huku Kenya
sisi tuko na imani wangekusikiliza.
ndio mngemsikiliza, lakini hajatumwa kwenu.
Bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawa Waisraeli ni hawanisikilizi mimi, na wenye nyoyo za ukaidi
Nyumba ya Israeli. Unaona maneno haya? Ndio hawamsikilizi Mungu, nguvu za ukaidi na vipaji vigumu.
na vipaji vigumu katika nyuso zao.
Mpe maiki. Kwa hiyo msingi wa Yesu alitumwa aje kwa watu gani?
Kwa Waisraeli Mungu alikuwa amefanya kuwa taifa takatifu.
Sawa. Kwa hiyo Mungu anasema sikukutuma kwa nani?
Kwa mataifa mengine
Kwa hiyo ikiwa amri ya Mungu, ahadi ya Bwana inavunjika, ahadi ya Bwana inavunjika,
sasa
na kule mnaimba ahadi ya Bwana haivunjiki,
ahadi ya Mungu ni Mungu, ahadi ya Mungu ni Mungu, haiwezi kuvunjika.
haivunjiki. Kwa hiyo ahadi ya Mungu anamleta Yesu kwa watu gani?
Lakini kumbuka Mathayo inasema hii injili itahubiriwa duniani kote. Kwa hiyo ndio maana tunayo
Sawa. Mungu na Mathayo nani mkweli?
hiyo injili ni ya Mungu pia.
Sawa. Kwa hiyo hapo tuambiane vitu viwili, aidha Mathayo au tuchukue Mungu, kwa sababu hizi hoja zinapingana. Akisema Mungu kitu na akisema Mathayo, tuchukue ipi?
Ya Mungu kwanza,
Kwa hiyo ya Mungu anasema Yesu sio kwa watu wa mataifa.
wa mataifa,
Kwa hiyo ina maana Yesu hajakuja kwa ajili ya
ya watu wa mataifa. Watu wa mataifa.
ambayo ni wewe. Wewe ni mtu wa mataifa ama si mtu wa mataifa?
Mimi ni Mkristo, si mtu wa mataifa.
Mkristo wewe ni Myahudi.
Kwa maana kulingana na sisi, mtu wa mataifa ni wale watu ambao hawatendi mapenzi ya Mungu. Hao tunawaita watu wa mataifa.
Kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia mtu wa mataifa ni mtu yoyote ambaye si Myahudi. 10:5 Mathayo. Mpe maiki.
Ataelewa tu.
Soma hilo andiko.
15 Mathayo inasema hivi, hao tenashara.
Ndiyo? Ndiyo? Yesu hao tenashara, mpe maiki. Tenashara ni wangapi?
12
Endelea.
Unajua tenashara lugha gani? Ashara.
Wakikuyu anaita tenasara.
Tenashara 12.
Sijui alisoma Kiarabu ama ana asili, sielewi mimi.
Lugha ya Kiarabu katika Biblia.
Endelea.
Hao tenashara, yani 12.
Ndiyo? Ndiyo?
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Ndiyo? Mpe maiki.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hapa inamaanisha nini? Tueleze wewe.
Katika mji ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Ndiyo?
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anawaambiaje wanafunzi?
waupilie wa Israeli.
Peke yao eh? Sio Wakristo? Mbona kimya? Sio Wakristo?
Hao Waisraeli ni ile taifa takatifu la Mungu.
Ndiyo, Waisraeli unajua wametokamana na nani?
Wametokana na ile nyumba ya Yakobo, nyumba ya Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu.
Yakobo ndiyo aliitwa Israeli, sawa?
Yes.
Kwa hiyo hizo ni kabila 12 za.
Za Yakobo
Kwa hiyo Yesu anasema waende kwa makabila ya, wala sio kwa watu wa mataifa, hata Wasamaria.
yao wa Samaria.
Kwa hivyo hajazungumzia Wakristo, kazungumzia makabi.
Lakini baadaye
Kwa mujibu wa hii aya ni kweli haya maneno ya Yesu ama uongo?
ni ukweli
Kama ni ukweli, injili ya Yesu haifai kufika ke.
fika, kwa sababu Paulo anapotumwa kwa watu wa mataifa ahubirie mataifa sasa
Mpe maiki 2:7 Galatia. Hii ndio injili ya Paulo.
Hiyo anaenda kwenye mada nyingine sasa.
Unaingia kwenye mada nyingine, unaingia kwenye mtego mbaya mno
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki walitawanyika.
ya Stefano na nini. 2:7 Galatia, kuna injili mbili. Sasa mlichokipokea nyinyi ni injili feki. Hapo kuna Yesu feki, kuna injili feki. Unaona
Sasa hapa tuambie hiyo injili yake ipi?
Ni ipi? 2:7 Galatia.
2:7 Galatia inasema, bali kinyume cha hayo
Yesu, Paulo anasema bali kinyume cha hayo.
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
Paulo anasema mpewa injili ya watu gani? Mpe maiki. Mpe maiki. Injili ya watu gani?
wasiotailiwa
We injili yako ni ipi?
Maliza. Bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Ndiyo? Mpe maiki. Petro alikuwa mwanafunzi wa nani?
wa Yesu
Kwa hivyo alikuwa katika kabila za.
za 12 za Yakobo,
Kwa hiyo wao injili yao ni watu waliofanywaje?
waliotailiwa.
Na wewe umefanywaje?
Sisi ni walio hawakutailiwa.
Kwa hiyo wewe hujafanywaje?
Sasa tumetailiwa katika hiyo injili ya Petero, ya Paulo.
Injili inasema ni ya watu wasiofanywaje?
Hivi sasa injili yako ni ya Paulo ama ni ya Petro?
Ni ya Paulo ama ni ya Petro?
Mimi nitasema nimepewa injili ya Paulo
Ambayo ni ya watu wasiofanywaje?
ambaye alitumwa na Yesu ahubirie wasiotailiwa sasa, ili nami nipate kutailiwa.
Kwa hiyo wewe ufanywi nini?
Kwa maana sisi tunasema unapompokea Kristo umetailiwa, sasa umehesabiwa katika nyumba ya Israeli.
Injili nini maana ya kutahiriwa? Nini maana ya kutahiriwa?
Kutailiwa hii tukirudi katika Old Testament ni ile kutolewa ngozi yenye walikuwa wanatolewa, ile kutailiwa kabisa yenye Ibrahimu alifanyiwa.
Kwa hivyo kuna injili ya wasio, hiyo ni kando
Tailiwa, ambayo sasa hawa wasiotailiwa walikuwa wanaitwa watu wa mataifa.
Ndiyo.
Lakini sasa Kristo anapokuja,
Aya, ndio hii sasa. Ndio hii sasa.
tunaona wanafunzi walifanya kazi kuhubiria waliotailiwa. Lakini sasa huyo ana Paulo yeye ikawa wahubiri wale ambao hawakutairiwa, yani ni watu wa mataifa.
Sawa, mpe mic. Kwa hiyo wewe hukufanywaje?
Sasa sisi hatukutairiwa,
Kwa hiyo hukufanywaje? Aya, mpe maiki, mpe maiki. 15:1. Kama hukutahiriwa wewe vipi? 15:1 wa Korinto wa kwanza.
Wewe unapiga nyundo.
Mimi siachagi vitu.
15. Basi ndugu zangu,
Paulo anazungumzia kuhusu injili aliyowahubiria.
na waarifu ile injili niliyowahubiria ambayo ndiyo niliyoipokea, katika hiyo mnasimama
Ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama.
na kwa hiyo mnaokolewa,
Na kwa hiyo ndio mnaokolewa.
ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria,
Ikiwa nyinyi Wakristo mnashika sana maneno niliyowahubiria.
isipokuwa mliamini bure.
Mpe maiki. Kwa hiyo ni kazi ya
tusipofanya nini?
Ikiwa mliyashika sana, mlifanyaje? Mliamini bu?
Bure.
Kwa hiyo ukifanya kazi ya bure kuna malipo kwa Mungu. Ukifanya kazi ya bure kuna malipo.
Paulo anamaanisha kwamba tutakaposhika
Mtakuwa mmeamini.
tutakuwa tumeokolewa. Kwa hiyo
Rudia andiko. Ikiwa mmeyashika sana hayo, isipokuwa nyinyi mmeamini,
Na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria,
ndiyo. Kama mmeyashika sana hayo maneno kwamba Yesu alikufa akafufuka, endelea.
isipokuwa mliamini bure.
Mpe maiki. Mliamini nini? Rafiki yangu, mliamini nini?
ni bure.
Ukiwa imani yako ni ya bure, ina maana upate kitu kwa Mungu.
Wacha turudi nyuma nione mahali inaanzia.
Hujawahi kuona hiyo andiko eh?
Maana huyu Paulo ninajua yeye ndiye ameenda Efeso, ameenda Korinto, hiyo kazi alifanya, alienda
Waefeso ni kina nani? Waefeso ni kina nani?
Siwezi kueleza vizuri, lakini najua Paulo amefanya kazi mpaka Filipi, akaenda hiyo kazi
Na Wakorinto sasa Paulo alikuja akatuambia kwamba Yesu yeye mwenyewe anathibitisha Yesu hakufa.
ni injili,
15:15 wa Korinto wa kwanza. Sikiliza hii habari.
Alafu pia akamwambia mkitahiriwa Kristo hafaidi neno. Kwa hiyo Bible kuna zunga lako na kifufu chako kitahiriwe.
Hakuna jua unakaa hivyo hivyo tuna kifungu chako.
Galatia 5:2.
Unakaa hivyo hivyo tu.
Maana tazama mimi Paulo nawaambia ya kwamba ninyi mkitahiriwa Kristo hata wafaidi neno.
Mpe maiki. Ukitahiriwa Yesu atakufaidi nini?
hata faidi kitu.
Kwa hivyo ina maana usifanyweje?
Kwa nini Paulo anafunza hili neno? Kwa sababu wale waliotahiriwa kutoka nyumba ya Israeli, kuna mahali walifika wakajiona kwamba wao ni zaidi kuliko hao wengine, na kwa hiyo ikaleta uhusiano ambao hukuwa mzuri katika Ukristo. Na ndio maana Paulo anamaanisha kwamba sasa waliotahiriwa na wasiotahiriwa haina maana.
Na ukwe
Ililo maana ni kumwamini Kristo na kuamini Mungu.
amri ya kutahiriwa ilitoka kwa nani?
Ilitoka kwa Mungu.
Akamwambia nani?
Akamwambia Ibrahimu
Kwamba watoto lazima kizazi chake wafanyweje?
kitairiwe.
Kwa hivyo ukiwaambia watu amri ya Mungu sio chochote, unawapotosha ama unawaongoza? Ukiwaambia watu amri ya Mungu sio chochote, unawaongoza ama unawapotosha?
Na
Maiki haijazima hii.
Maiki hajazima. Paulo anasema kutahiriwa sio chochote, lakini Mungu katika 17:9 anasema akanena na Ibrahimu akamwambia wewe na kizazi chako.
kuwapoteza
Ibrahimu ni baba wa imani.
ya baba
Baba wa imani anaamrishwa lazima utahiriwe na kizazi chako. Kila mwanamume afanyeje?
atairiwe.
Paulo anasema sio lazima.
Sasa Paulo anasema.